Ewana, unaambiwa katika vitu ambavyo ni vigumu sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vya thamani sana, basi mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho kipo. Lakini si mapenzi tu, mapenzi na pesa, lakini mapenzi na superstar. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza baada ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mkali kabisa, chui kutoka kipande kile pale cha Mbeya, ameweza kuachia nyimbo yake ambaye inajulikana kwa jina la Kelebe. Kelebe bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vyema sana na kila mmoja hilo amekuwa akiliona, na Kelebe imekuwa moja kati ya nyimbo ambazo kama vile imekuja na gundu, lakini imekuwa bado ikionekana ikifanya vizuri, lakini pia imekuwa watu wengi wamekuwa wakiipenda sana kwa sababu the way ambavyo Kelebe imekuwa ikifanya, basi watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa ingeweza kufikia sehemu nzuri sana. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea basi ni yule mrembo, ni yule msichana ambaye amekuwa ikisemekana kwamba ana date na Rayvanny Vanny Boy, anajulikana kwa jina The Real Paula Kajala, ama tunaweza kumuita under 19. E bwana, yes, Paula mpaka sasa hivi ana miaka 18, so yupo sahihi kabisa kuingia katika mahusiano. So Paula ameweza kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimkubali sana Rayvanny. Ameweza kuposti cute clip ambayo imekuwa ikizungumzia nyimbo ile pale ya Kelebe, lakini pia akasema brand new video Kelebe, Rayvanny official Inos B, lakini akaweza kuweka alama ya fire, link on Chui's bio. Yes, ni maneno ya Paula hayo kwenda kwa mume wake ambaye ni Rayvanny. Watu wengi wakaanza kuandika vitu vingi sana, wakasema watu wengi wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ya Rayvanny, lakini pia pamoja na Paula, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakimwona Paula, lakini pia ambavyo wamekuwa wakimwona Rayvanny ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipenda sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakiamini kabisa kwamba vingeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vingekuwa vya msingi sana kwa upande wake. So moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda, lakini pia kila mmoja amekuwa akimvutia sana ni kutokana na vile ambavyo Paula ameweza kusema na watu wakiamini kabisa mapenzi yao yako hot sana, na kila mmoja amekuwa akicongratulate. Ewana, unaambiwa katika vitu ambavyo ni vigumu sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vya thamani sana, basi mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho kipo. Lakini si mapenzi tu, mapenzi na pesa, lakini mapenzi na superstar. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza baada ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mkali kabisa, chui kutoka kipande kile pale cha Mbeya, ameweza kuachia nyimbo yake ambaye inajulikana kwa jina la Kelebe. Kelebe bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vyema sana na kila mmoja hilo amekuwa akiliona, na Kelebe imekuwa moja kati ya nyimbo ambazo kama vile imekuja na gundu, lakini imekuwa bado ikionekana ikifanya vizuri, lakini pia imekuwa watu wengi wamekuwa wakiipenda sana kwa sababu the way ambavyo Kelebe imekuwa ikifanya, basi watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa ingeweza kufikia sehemu nzuri sana. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea basi ni yule mrembo, ni yule msichana ambaye amekuwa ikisemekana kwamba ana date na Rayvanny Vanny Boy, anajulikana kwa jina The Real Paula Kajala, ama tunaweza kumuita under 19. E bwana, yes, Paula mpaka sasa hivi ana miaka 18, so yupo sahihi kabisa kuingia katika mahusiano. So Paula ameweza kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimkubali sana Rayvanny. Ameweza kuposti cute clip ambayo imekuwa ikizungumzia nyimbo ile pale ya Kelebe, lakini pia akasema brand new video Kelebe, Rayvanny official Inos B, lakini akaweza kuweka alama ya fire, link on Chui's bio. Yes, ni maneno ya Paula hayo kwenda kwa mume wake ambaye ni Rayvanny. Watu wengi wakaanza kuandika vitu vingi sana, wakasema watu wengi wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ya Rayvanny, lakini pia pamoja na Paula, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakimwona Paula, lakini pia ambavyo wamekuwa wakimwona Rayvanny Ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipenda sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakiamini kabisa kwamba vingeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vingekuwa vya msingi sana kwa upande wake. So moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda, lakini pia kila mmoja amekuwa akikimvutia sana ni kutokana na vile ambavyo Paula ameweza kusema na watu wakiamini kabisa mapenzi yao yako hot sana, na kila mmoja amekuwa akicongratulate. Ewana, unaambiwa katika vitu ambavyo ni vigumu sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vya thamani sana, basi mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho kipo. Lakini si mapenzi tu, mapenzi na pesa, lakini mapenzi na superstar. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza baada ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mkali kabisa, chui kutoka kipande kile pale cha Mbeya, ameweza kuachia nyimbo yake ambaye inajulikana kwa jina la Kelebe. Kelebe bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vyema sana na kila mmoja hilo amekuwa akiliona, na Kelebe imekuwa moja kati ya nyimbo ambazo kama vile imekuja na gundu, lakini imekuwa bado ikionekana ikifanya vizuri, lakini pia imekuwa watu wengi wamekuwa wakiipenda sana kwa sababu the way ambavyo Kelebe imekuwa ikifanya, basi watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa ingeweza kufikia sehemu nzuri sana. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea basi ni yule mrembo, ni yule msichana ambaye amekuwa ikisemekana kwamba ana date na Rayvanny Vanny Boy, anajulikana kwa jina The Real Paula Kajala, ama tunaweza kumuita under 19. E bwana, yes, Paula mpaka sasa hivi ana miaka 18, so yupo sahihi kabisa kuingia katika mahusiano. So Paula ameweza kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimkubali sana Rayvanny. Ameweza kuposti cute clip ambayo imekuwa ikizungumzia nyimbo ile pale ya Kelebe, lakini pia akasema brand new video Kelebe, Rayvanny official Innoss'B, lakini akaweza kuweka alama ya fire, link on Chui's bio. Yes, ni maneno ya Paula hayo kwenda kwa mume wake ambaye ni Rayvanny. Watu wengi wakaanza kuandika vitu vingi sana, wakasema watu wengi wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ya Rayvanny, lakini pia pamoja na Paula, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakimwona Paula, lakini pia ambavyo wamekuwa wakimwona Rayvanny ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipenda sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakiamini kabisa kwamba vingeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vingekuwa vya msingi sana kwa upande wake. So moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda, lakini pia kila mmoja amekuwa akikimvutia sana ni kutokana na vile ambavyo Paula ameweza kusema na watu wakiamini kabisa mapenzi yao yako hot sana, na kila mmoja amekuwa akicongratulate.